Ni hali iliyokumba kijiji cha Soin, kaunti ya Uasin Gishu. Kitendo cha Julius Yego kukatiza maisha ya wanawe walio na umri wa miaka 4 na 2 mtawalia na baadaye kujitia kitanzi kimewaacha wenyeji na maswali chungu nzima. Inadaiwa kuwa Yego, ambaye ni mkulima katika eneo hili, alitenda kitendo hicho baada ya mkewe kutoweka kufuatia mzozo kuwa alikuwa ameuza kiwango fulani cha mahindi waliokuwa wamevuna katika shamba lao.
Yale nilishuhudia kwa nyumba ni kwamba niliona matawi ya rat and rat, nikashuhudia panga ambaye alionekana kwamba kijana alikuwa akitumia baba yake kama imewekwa kando ya nyumba.
Kulingana na chifu wa eneo la Sirikwa Samuel Maritim, Yego alirejea nyumbani kwao na wanawe baada ya mzozo na mkewe, akiongezea kuwa visa vya mzozo katika familia nyingi katika eneo hilo huongezeka haswa wakati wa msimu wa kuvuna.
Nimekuwa na mabaraza nyingi sana kuwaelimisha watu kwamba ukishavuna mahindi, keti na bibi yako mfanye budget ya nyumba zenu, mhakikishe ya kwamba mumelipa shule, prioritization, mwanze na hiyo mpaka ile mtamalizia.
Maiti zao zilipelekwa katika hifadhi ya maiti katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret, huku mipango ya mazishi ikiendelea. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.